Kwa majina naitwa Amina Abdrahmani Kanyama. Kwa sasa mimi ni katibu wa Baraza la Wanawake Mkoa wa Dodoma. Kwa jina maarufu tunaitwa BAWACHA. Ni baraza linaongoza wanawake wa Chadema. Lakini pia nilikuwa ni mgombea wa ubunge jimbo la Bahi. Kwa sasa mimi ni mbunge nje ya bunge kupitia jimbo la Bahi. Safari yangu ya siasa ilianza mwaka 2015 mwezi wa 8. Ingawa nilishiriki huko nyuma kidogo, lakini sikuwa mwanasiasa kamili kama nilivyo sasa. 2010 nilikuwa kama wakala wa Chadema jimbo la Mvumi, lakini sikuwa bado na kadi ya Chadema. Kadi rasmi ya Chadema nimechukua 2015. Mimi ni mzaliwa wa Dodoma. Kabila langu ni Mngoni. Nimekuwa nikiishi Dodoma kulingana na wazazi wangu. Baba yangu alikuwa ni mfanyakazi wa National Housing. Nimesoma shule ya msingi Mlimwa Primary School. Nimehitimu shule yangu ya msingi mwaka 1992. Nikajiunga na shule ya sekondari Jamhuri mwaka 1993. Nimemaliza shule 96. Nikakaa kwa muda kidogo bila kujiendeleza na elimu, lakini baadaye 2006 nikajiunga na chuo cha utumishi wa umma. Nichukua kozi ya record management. Nimesoma certificate pale mwaka mmoja. Baada ya hapo nilijishughulisha na biashara kwa muda mrefu sana. Baadaye ndipo nilipoanza kujiunga na siasa na kuanza kufanya siasa. Lakini kabla ya kuwa mwanasiasa nilikuwa ni mtumishi wa umma. Chuo Kikuu cha UDOM. Nilifanya kazi kama takriban miaka 3. Baadaye nikatoka, nikaja nikaitwa na Mheshimiwa Tundu Lissu, nikawa ni msaidizi wake pale nyumbani. Nimefanya naye kazi toka 2013 mpaka anapata shida aliyoipata ya kupigwa risasi. Ndipo ajira yangu ilikoma pale. Baada ya kuondoka, mimi niliendelea kufanya siasa katika mkoa wa Dodoma. 2018 nilifanya siasa nikiwa mwanachama wa kawaida, sikuwa kiongozi wa aina yoyote. 2018 uchaguzi ulipoitishwa ndani ya chama, ndipo nilipoamua kujitosa kugombea nafasi ya ukatibu wa mkoa wa BAWACHA. Namshukuru Mungu, wanawake wa majimbo 10 ya Dodoma walinikubali, wakanichagua, nikawa katibu wao wa BAWACHA wa mkoa. 2020 ulipoitishwa uchaguzi wa ngazi za serikali, uchaguzi mkuu, nami pia nilijaribu ku bahati yangu, nikajitosa kugombea ubunge. Nikaingia kwenye kura za maoni ndani ya chama, nikashinda. Baadaye nikaingia kwenye mchakato wa serikali, lakini kulingana na uchaguzi ulivyokuwa 2020, jina langu lilikatwa. Kama mlivyoona uchaguzi ulivyokwenda, kwa figisu tu ambazo Hazikuwa za kihalali. Mkurugenzi wa uchaguzi jimbo la Bahi alinipitisha kwa mara ya kwanza, lakini ikatokea kwamba mgombea na sielewi ni nini kilitokea ndani ya chama chao, akaona hana sababu ya kwenda na mimi kwenye uchaguzi, akatafuta namna ya kunitoa, namna ambazo zilikuwa sio halali wala sio haki. Baada ya kutolewa kwenye kinyang'anyiro kile, niliendelea na harakati za kurudishwa niwe mgombea tume ya uchaguzi. Tukafuatilia sana rufaa zetu, nikakata rufaa. Baada ya kukata rufaa, tukafuatilia sana rufaa zetu. Mwisho wa siku tukaishia kutupwa ndani. Tukakaa ndani kama siku 4 hivi au 5. Na wenzangu wa majimbo mengine na mikoa mingine walikuja Dodoma, tukaungana, tulikuwa kama watu 8. Lakini mwisho wa siku rufaa zetu zilitupiliwa mbali, hatukuingia kwenye uchaguzi. Namshukuru Mungu, chama changu kiliniamini na kilinipitisha kwenda kusimama jimbo la Bahi. Lakini kama tulivyoona, kama ninarudia kusema, kama tulivyoona uchaguzi ulivyokuwa sio halali wala haukuwa huru, basi sikuwa mgombea, lakini nilishiriki uchaguzi kwa sababu nilikuwa na madiwani ambao walikuwa wamepitishwa. Nilikuwa na madiwani 18 kati ya madiwani 22. Kwa hiyo nilishiriki uchaguzi mwanzo mwisho, nikapata diwani mmoja Kigwe, na diwani ambaye aliapishwa. Ingawa tulikuwa tuna zaidi ya kupata madiwani zaidi ya 10 na lakini tuliambulia diwani mmoja ambaye aliapishwa, ambaye alitangazwa na tume, alitangazwa na kata hiyo ya Kigwe, na mpaka sasa hivi ni diwani. Basi mimi safari yangu ya siasa ndio iko hivyo. Na washauri wanawake wa Tanzania wasiogope kuingia kwenye siasa, kwani wanawake tunaweza na tunao uwezo mkubwa sana wanawake. Kama tunavyoona Mama Samia anaweza kuiendesha nchi. Kwa hiyo tunao uwezo mkubwa wanawake wa kuongoza kwenye nafasi mbalimbali za kiserikali, kwenye nafasi mbalimbali za chama. Kwa nawashauri wanawake wa Tanzania wasiogope kuingia kwenye siasa wakihofia kwamba sitakuwa na uwezo wa kuongoza. Wanawake tunao uwezo.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.